Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Fungua kitabu cha Zaburi 47. Zaburi 47 mstari wa kwanza wa kusoma, wa kwanza mpaka wa pili, alafu tasoma wa tano mpaka wa saba. Kama unaandika kwa kifupi, andika nguvu za Mungu katika sifa. Nguvu za Mungu katika sifa. Huwa kuna nguvu ya Mungu katika kusifu. Zaburi 47 mstari wa kwanza mpaka wa pili ameandika hivi: enyi watu wote pigeni makofi. Hebu sema pigeni makofi. Mpigieni Mungu kelele kwa sauti, sema sauti za shangwe. Soma kwa bidii, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mstari wa 5, soma nyuma yangu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Sema amina. Umeona maneno haya yalivyokaa? Mstari ule wa 5, Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Maanake Mungu ameinuliwa, Mungu ametukuzwa. Ndio maana Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Anasema mwimbieni Mungu, mshangilieni, imbeni. Anasisitiza tena tena, anasema nini? Imbeni. Mungu anataka tumsifu na kumshangilia yeye na kumtukuza na kumuinua kwa sababu ya yale ambayo ametenda na yale anayekwenda kuyatenda. Mungu anatamaniki atambuliwe kwa kuinuliwa, kumtukuza. Wakati unapofanya namna hiyo, hata kama kuna mambo magumu, akishuka anayaondoa. Unakumbuka siku moja Sila na Paulo walitiwa gerezani kwa sababu walikemea pepo aliyokuwa ndani ya mwanamke aliyekuwa anafanya uaguzi, si ndio? Kwenye Matendo ya Mitume 16 alikuwa akiwapatia bwana zake faida. Kwa hiyo watu walikuwa wanapata faida kwa kuagua kwake. Paulo siku moja akasikia kichefuchefu, maana alikuwa anamsifu, anamwambia hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wakihubiri mambo ya wokovu. Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi. Siku moja nafikiri Mungu akamwambia, huyu sio mimi, hii ni roho nyingine ndani ya huyu mtu. Akaikemea. Alipokemea ile pepo likaondoka, lakini mwanadamu akabaki. Bwana zake walipokuja wakaona sasa hakuna ile kuagua inavyotakiwa, wakapeleleza nani alifanya hiyo kazi, wakajua Paulo na Sila. Wakawafanyia njama, wakawatia mikatale, wakawapigwa, wakapelekwa kwa makadhi, wakashtakiwa, wakapelekwa gerezani. Wakiwa gerezani wakafungwa chumba cha ndani na mikatale. Biblia inasema, ukifuatilia Matendo ya Mitume sura ya 16, Biblia inasema wakati wamefungwa namna hiyo na mikatale, chumba cha ndani kwa kupokea ile amri gerezani, usiku Paulo na Sila wakati wamepigwa na mabakora mengi, wameumizwa sana, wao hawakulaumu mtu, walijua wamepigwa sababu wamepambana na ufalme wa giza wakauharibu. Sasa maajenti wake wakainuka, si ni sawa? Kwa hiyo wao walichofanya, wakamwomba Mungu, na baada hapo wakaanza kumsifu na kumuinua Mungu. Wakati wanafanya hivyo, Biblia inasemaje? Milango ya gereza ikafanyaje? Hata ukiwauliza akina Paulo hawakujua kama milango ya gereza ingefunguka. Wao wanamwadhimisha Mungu tu kwamba hata tukiuawa Bwana ni wewe. Kwa hiyo kama nyingine walipitishwa mahali pagumu, kwenye mateso sugu, kwenye shida sugu. Hata wakati wanamuinua Mungu tu, Biblia inasema hata wale walioko gerezani walikuwa wakisikiliza wakati wanamsifu na kumuinua Mungu. Biblia inasema Mungu alipoona zile sifa, Mungu huketi juu ya sifa za Israeli, akashuka kuja kupokea utukufu. Kuja kupokea utukufu, anaona watoto wake mbona wamepigwa, kuna nini? Nani amewatia gerezani? Kuna mtu mwenye nguvu zaidi ya mimi. Gereza likatikisika, milango ikafunguka, wanaume wakaanza kutoka.
Mateso yote, hata kama una mateso sugu, una mapito yasiyoisha, leo unapoanza kumsifu Mungu kutoka moyoni, Mungu atatikisa hayo, yataondoka. Umewahi kusoma kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 22? Tusome huo kwa maana ya kuelewa kitu ambacho naelezea. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 alafu mstari wa 20 mpaka 22. Kuna kitu nataka uone hapo juu ya kumsifu. Wakati maadui wamekuzunguka, Mungu huwa anataka sifa. Wakati magonjwa yamekuzidi, Mungu anataka tu msifu. Uone yeye alivyo mponyaji, uone yeye anavyofungua, aone yeye anavyokutetea. Sema amina. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana. Hawa watu wana sifa gani wanaomwimbia Bwana? Soma nyuma yangu. Na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia, walipofanya hivyo na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kila tatizo lilokuja nalo ama linalokufuatilia, tunapomsifu kwa uzuri na utakatifu, sikiliza, Mungu anaweka waviziaji, anashuka, maana tunamsifu yeye. Anapokuja kupokea sifa, maadui zetu watapigwa leo, magonjwa yatapigwa. Wewe usiangalie kibinadamu maadui wangapi wamekuja kuvizia. Sikiliza, wewe msifu kwa utukufu na utakatifu, alafu yeye ataposhuka anawajua maadui. Anakuambia hivi, utakaa waone tena baada ya ibada ya leo, na wewe utakuwa juu katika jina la Yesu. Tunafanya vita vya nini? Vya kiroho, sio vya damu na nyama. Zile roho huwa zinafuatana na watu. Namna zitakazopigwa ni kumruhusu Mungu mwenyewe. Namna kumruhusu ni kumsifu katika uzuri na utakatifu. Ukijua sisi ni watu wazima, lakini tunamsifu, tunajua tunamsifu yeye aliyetuumba, yeye aliyetuokoa, yeye anayetupigania, yeye aliyetupa roho wake kuwa arabuni ndani ya roho zetu. Sema amina kama uko tayari. Kama uko tayari sema amina. Watu wa vyombo, kama uko tayari sema amina. Ndipo utaona tutamshukuru Mungu na kumsifu kwa yale ambayo ametenda na ambayo anataka kuyatenda. Tunataka kumruhusu yeyote anayetaka kuyatenda, tumruhusu kwa kumpa sifa na kumwabudu. Ndipo utaona udhaifu utaondoka wenyewe. Umekuja ni mgonjwa, utaondoka ukiwa na uzima. Umekuja na mateso, mateso yataondoka. Umekuja na maadui, watapigwa mbele yako. Sema amina kama unanielewa. Hebu kwaya njoo imba kwanza. Njoo imba hapa. Maana ni saa ya sifa. Njoo imba.
Yani ndugu, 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 kwa umoja, kama kusali, na kuomba. Haleluya, yeah. Ndiyo furaha ya Yesu tukifanya ushirika naye, kama kuomba tuombe pamoja, na malaika watakuwa nasi. Ndiyo furaha ya Yesu tukifanya ushirika naye, kama kuomba Pamoja na malaika watakuwa nasi. Ndiyo furaha ya Bwana. Oh. Ndiyo furaha ya Bwana. Oh. Kama kweli ndiyo furaha ya Yesu. Oh. Ndiyo furaha ya Bwana. Oh. Yani ndugu, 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 kwa umoja, kwa umoja, kama kusali, kama kusali na kuomba. Yani ndugu, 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 kwa umoja, kwa umoja,
Wengi ambao wamenenewa mauti za kiroho na zikapata nafasi katika mioyo yao. Roho za mauti. Ninaona mlango wa mauti, mauti ya rohoni inayeharibu ufahamu wako. Roho ya mauti, mahali popote unaposikia sauti hii, na kuamuru sasa, sasa hivi, achilia watu hawa. Nguvu ya mauti iliyoshika nafsi za watu, muda wako umeexpire. Ili ni kanisa la Mungu aliye hai. Get out! Mauti. Bwana anaambia funga mlango wa mauti. Mlango wa mauti. Yes, mlango wa mauti. Toka ndani ya watu hawa. Achilia watu hawa. Yes, halitasimama jiwe juu ya jiwe. Hautasimama juu ya watu hawa. Mlango wa mauti. Shetani na maajenti wako, achilia watu hawa. Get out. Wewe unayepita mambo magumu, uwezo wa Bwana umeshuka kukutenganisha na hayo magumu. Magumu kwenye ufahamu wako. Magumu, magumu, ondoka. Mateso ya muda mrefu, mateso, umekosanishwa njia, umekosanishwa njia. Kila wakati unaona njia yako umekosanishwa. Unapita njia ambayo unajua umekosea, unarudishwa kwenye ulimwengu wa roho, njia yako imekuwa ikizunguka. Kwa jina la Yesu, achilia watu hawa. Get out. Yes. Waliokosanishwa njia wanarudishwa kwenye njia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umekosanishwa njia ya ufahamu wako. Yes, kwenye ufahamu wako. Get out. Naona malaika mmoja baada ya mwingine, naona wanashuka kuhakikisha adui hatasimama upande wako wala kwenye anga lako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Poison spirit. Poison spirit. Roho ya mauti iliyoletwa kwako kwa njia ya sumu. Umeona kwenye ndoto, umepewa kwenye ndoto. Poison spirit. Get out. Unatenganishwa ufahamu wako na roho ya sumu, roho ya kuharibu ufahamu wako, roho ya sumu, sumu za kiroho. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ng'oa roho ya mauti kwenye ufahamu wako. Imewapa watu wengi kufikiri mara mbili mbili, hata hawaelewi wanachofikiri. Mara ufikiri mazuri, mara wakati mwingine unafikiri vibaya, mara nyingine unakata tamaa, mara nyingine unataka kufanya kitu kibaya. Kataa kwenye ufahamu wako, shika ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mauti zilizokaa kwenye fahamu za watu hawa na kutenganisha nao, achilia fahamu zao. Wengine walishikwa kichawi, wengine walishikwa fahamu zao kichawi, wakawa watu wa kugombana, wakawa watu wa kukimbia. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia fahamu zao, achilia kumbukumbu zao. Out! Na ing'oa hiyo roho kwenye ufahamu wako kanisa, na ing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, na kutenga na hiyo roho in the mighty name of Jesus Christ. Na inapong'oka, na panda uzima, na panda ulinzi mkubwa, ulinzi mkubwa kwenye ufahamu wako, ulinzi mkubwa kwenye ufahamu wa kiroho na ufahamu wa kimwili. Kuna mambo makubwa Mungu anayafanya sasa hivi. Wewe ambao ulikuwa sio wa kutoka, Mungu anakufungua na hapo hapo anafanya njia ya kutoka. Biblia inasema yeye anafanya njia hata jangwani. Anafanya njia ya kutoka. Pokea njia ya kutoka. Pokea njia ya kutoka katika jina la Yesu. Katika hayo magumu, katika hayo mateso, katika hayo magonjwa, katika hiyo laana, katika hiyo ifungo, Bwana anafanya njia. Pokea njia ya kutoka katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo anaposema haji kwa Baba, kuna njia ya kwenda. Njia yako iliyopotoshwa na irejesha kwa jina la Yesu.
Njia yako iliyoharibiwa nairejesha kwa jina la Yesu. Njia ya maisha yako, njia ya huduma yako, njia ya kipawa kilichofukiwa ninakirudisha. Ile baraka iliyofukiwa nairudisha. Kuna watu waliofukia baraka yako kama yule aliyefukia talanta moja. Kuna wahanga wanaofukia baraka yako, wanaofukia talanta yako, wamefukia uzao wako, wamefukia watoto wako, wamefukia ndoa yako. Nafukua, nafukua, naifukua. Yes. Ndoa, nasikia ndoa. Kuna watu wamefukiwa ndoa zao, kamata huyo. Kuna watu wamefukiwa ndoa zao, kamata huyo. Aliyemwaga damu yake msalabani ndiye mwenye nguvu na mamlaka. Waliofukia ndoa yako, matokeo yake wakakuachia mateso, wakakuachia kukatana, mashtaka. Kwa jina la Yesu naifukua hiyo ndoa, naifukua, nairejesha kwa jina la Yesu. Sikilize, kuna baadhi ya watu wako mahali hapa, wazazi wako walikuwa wanapendana sana, lakini kuna kitu imekuja kutokea, wamefarakana, watoto wanapita kwenye taabu. Bwana anaambia ite ile ndoa mahali ilifukiwa, ite ile ndoa mahali ilifukiwa. Anaambia chanzo cha matatizo ya watoto, ndoa ilifukiwa, ndoa ya wazazi wao ilifukiwa. Naita kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ulimuita Lazaro atoke kutoka kaburini. Naita ile ndoa iliyofukiwa na maajenti, iliyofukiwa na wachawi, iliyofukiwa. Naita hiyo ndoa kwa jina la Yesu ifunguke. Hata kama hawakujui wewe Mungu, ifunguke. Kamata yule kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umebaki kama yatima, hata unashindwa kuambia wazazi wako kwa sababu ya ile mateso kwenye ndoa. Mungu leo anafanya njia kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu aliye hai, aliyekufa msalabani, aliyefufuka siku ya tatu, na kuamuru wewe ndoa, mahali ulikofungiwa utoke, usifungwe tena kwa jina la Yesu. Faraka ziondoke, uchawi hauna nguvu tena juu yao. Kwenye kitabu cha Isaya kuna nyoka anatajwa, anasema yule nyoka ni wa kuzingazinga. Wa kuzingazinga manake wa kusokota sokota, wa kuzungusha zungusha, anaitwa Liwathan. Liwathan anatumiwa sana na wachawi na waganga ili kuwakamata watu, ili kuwazubaisha maisha yao, ili kuzuia kazi zao. Kemea nyoka ya Liwathan kwenye mwili wako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako. Kemea yule nyoka, mwambie toka. Alijiviringisha kwenye ndoa yako, kamata yule, kamata hiyo Liwathan, nyoka anayefunga maisha ya watu, nyoka anayefunga ndoa, nyoka anayefunga maisha, nyoka anayefunga uchumi, nyoka wa kichawi aliyefunga boma lako, aliyefunga biashara yako, aliyefunga fedha yako, nyoka Liwathan, nyoka wa kuzingazinga, out! Kemea nyoka wa Liwathan, kama tana huyo anayekimbia kwa jina la Yesu. Wamekufunga mikono yako, wamekufunga uchumi wako, Liwathan, get out! Ndio maana nimekuambia, nimeona malaika watatu wameshuka kuhakikisha wanaofunguliwa wasifungwe tena. Kazi ya malaika ni kuwafukuza kabisa zile roho. Ninamwona Liwathan ameandikwa kwenye Isaya, joka wa kuzonga zonga, nyoka Liwathan anayetumiwa na wachawi, anayetumiwa na waganga, aliyefunga uchumi wako, anafunga biashara zako, amefunga na ndoa yako. Liwathan spirit alifunga kampuni yako wewe, Liwathan spirit, kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao waliona maono tangu mwaka juzi na mwaka jana, maono ya kutoka, lakini ghafla ulimuona Liwathan mkia wake. Wengine akasema ni kama kenge, ni kama nilikuwa naota namuona kenge anaishia, lakini kama kenge ama yule kifutu ulikuwa unamuona maishia. Ilikuwa ni ishara Mungu anakuambia Liwathan ndio aliyenena, amezuia njia yako. Liwathan, go away. Liwathan spirit aliyezuia njia zako aondoke. Mwamuru aondoke. Kanisa, mwamuru aondoke. Aondoke kwenye njia yako, aondoke kwenye kazi ya mikono yako, aondoke kwenye huduma, aondoke kwenye uzao wako. Mwambie aondoke, aondoke kwenye maisha yako, aondoke kwenye ujana wako, mwambie aondoke.
Inamisha kichwa chako hapo ulipo, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimelisikia neno lako na kulielewa, na kutoka sasa kwa hiari ya moyo wangu ninakubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo kutoka leo nakukiri wewe Yesu Kristo kuwa mimi ni mwenye dhambi, umekufa kwa ajili yangu, ukamwaga damu yako kwa ajili yangu. Hivyo naungama kwako na tubu dhambi zangu zote na kuziacha, niwe mtoto wako kuanzia leo. Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu cha yule mwovu shetani, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu Kristo unioshe kwa damu yako. Kuanzia sasa mimi ni mali yako. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Mimi sasa ni familia ya Mungu katika jina la Yesu. Mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, mahali popote ulipo, ukiwa mjini, ukiwa mashambani, ukiwa vijijini, ukiwa safarini, tayari umeokoka. Kama uko hapa mkoa wa Arusha, karibu katika kanisa letu la Vuka Yordani ama makanisa yaliyoko jirani ya Grace Evangelical Church, nao watakolea. Lakini kama uko mbali, nenda kanisa lolote nalohubiri wokovu ambao lina sifa ya kwamba Yesu yuko pamoja na wao, wanahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Nenda ukajitambulishe kwa wao watumishi wa Mungu, nao watakuambia yapasayo, na kutoka hapa maisha yako yatabadilika. Nikutakia baraka za Mungu. Tutaonana wakati mwingine. Ni ndugu yako Sumbe. Mungu akubariki. Amen. Amen.